Yes. E bwana, leo tena tupo katika viwanja hivi maeneo ya Mabwepande huku. Yes, tupo na mabondia hapa wakionyesha kazi kuonyesha uwezo wao ili kuelekea katika game yao hapo tarehe 30 ambayo itafanyika maeneo ya Mbweni Kiembeni. Upo na mimi host wako Keita kama Tozi right here. Hii ni Sahihi Television. Twende tukaongee na mabondia tuwasikilize wanasema nini katika siku ya leo, wakazi wa Mabwepande. Sahihi TV tupo hapa, bondia wetu Kassim Nyati, namuona hapa kuna kocha Mantumani, kuna mabondia kibao kama unavyoona, location imependeza, watu wote wapo hapa na Sahihi TV tupo live pamoja na wapenzi wote wa michezo hii ya boxing pande hizi za Mabwepande. Sahihi kabisa. Bwana, samahani kidogo hapa niwaingilie kwenye ndondi, msije na mimi lakini mkanipiga. Bwana vipi bwana, kwanza tunaanza na mtaalamu wetu kabisa huyu bondia anaitwa Kassim Nyati ambaye wewe ndio mwenyeji huku. Tunataka utuambie kidogo kuhusu mazingira yako na watu wako wa Mabwepande kuhusiana na michezo ya ngumi. Kabla ya yote jitambulishe, watu wa kufahamu wanakuangalia kupitia kioo cha Sahihi TV pale. Yes, karibu.
Kwa majina naitwa Kassim Gunda aka Baba T.
Yeah.
Ya, bwana, kama kawaida kama unavyojua kwenye mtafutano kuna mambo mengi.
Yeah.
Tuko pale za Mabwe, tuko pale za mtaani nyumbani.
Yeah.
Tupo na kundi langu kama unavyoniona na kampuni yangu hiyo. Tuko balozini hapa tuna tarehe 30. Tarehe 30 Tuna game hapo jeshini hapo.
Ndio. Yeah.
Hapo jeshini hapo Kiembeni hapo.
Ndio.
Bwana, unaambiwa siku hiyo mtoto atumwe dukani.
Yeah.
Ya, ukitaka kushuhudia njoo uone mawe. Ya, ukitaka kushuhudia njoo uone mawe.
Kabisa kabisa. Bwana huyo Kassim Nyati anakuambia njoo uone mawe ndani ya Kiembeni tarehe 30, nadhani itakuwa ni Jumamosi mwezi huu wa 11. Masaibogi wote, machizi wote ambao mnaangalia video hii kupitia Sahihi Television. Yes, hapa namuona kocha Mantumani. Bwana kocha Mantumani, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Uko vizuri kabisa yani.
Ya, naona timu yako ipo hapa, timu yote kwa umoja. Naona tizi linaendelea kama kawaida, vijana wanawafua kuelekea pambano la tarehe 30 hapa mwezi wa 11 ndani ya Kiembeni. Unatuambia nini mashabiki na wadau wafuatiliaji wa michezo ya boxing haswa haswa kwa wakazi wa Mabwepande au na Tanzania yote kwa ujumla?
Okay, kwanza kabisa napenda kujitambulisha kwa jina maarufu la Man to Man, kocha wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Ni kocha ambaye kwa muonekano tu niko vizuri, taarifa zangu watu wanazo. Yes, kwa hiyo napenda kuizungumzia hii hamasa ya leo. Tumekuja maeneo ya Kinondo kwa championi Kassim Gunda Nyati. Ni kijana ambaye anakuja spidi chipukizi, anajitahidi, kwa hiyo anategemea kupanda ulingoni tarehe 30. Kwa hiyo tupo kwenye hamasa, amejiandaa vizuri. Kwa hiyo nachoomba tu mpinzani wake ajiandae pia. Ya, nadhani ni hivyo.
Kabisa kabisa. Kwa kocha mmemsikia jamaa alivyosema. Kocha anasema vijana wapo vizuri, Kassim Nyati yupo vizuri katika kuelekea kwenye pambano lake la tarehe 30. Yes, kuna mabondia kibao hapa sidhani, au kuna mabondia gani wengine ambao watakuwepo katika mchezo tarehe 30?
Mabondia watakaowakilisha tarehe 30, kwanza kabisa akiwemo John Patrick ndio muhusika, yeye ndio main card, yupo hapa John Patrick, na wawakilishi wengine wasindikizaji kina Samola Jonas Black, yupo Kijeki, Suleiman Shea, bila kumsahau champion mkubwa Adam Lazaro yupo hapa, Abdul Rashidi, wote wapo, wote watawakilisha. Pia bila kuwasahau mabondi yangu wa kike yupo anaitwa Suzana Maenge, bila kumsahau Eva Samueli, wote watapanda ulingoni. Ni madada ambao wanakuja spidi pia, soon wataishangaza Tanzania. Yep.
Kabisa kabisa kabisa. Bwana, na imani umemsikia kocha maneno aliyosema. Sasa tunaomba maneno mengine ya kuwaelimisha vijana ambao wapo katika tarafa au kata mbalimbali kuhusiana na michezo ya ngumi, wafanyaje ili nao wajihusishe na michezo hii ya ngumi, haswa wakazi wa Mabwepande huku wapate kujua michezo ya ngumi na faida zake.
Okay, nachotaka kusema tu mchezo wa ngumi kwa kipindi hiki naomba watu wauheshimu, waweke nidhamu kwenye mchezo huu wa ngumi. Asilimia kubwa kwa upande wa vijana, vijana naomba wajitoe sana katika kufanya mazoezi, wasione kama ni utumwa. Hapana. Hii kazi ya ngumi nadhani kama mnavyoona Watu wanapanda ndege kwa sababu ya ngumi. Watu wanapata pesa, wanajenga majumba kwa sababu ya ngumi. Leo hii mimi hapa nikiwa kama kocha, faida ya ngumi nimeiona. Ukiniuliza mkoa gani ambao sijaenda kwa Tanzania hii inahesabika kwa sababu ya ngumi. Kwa hiyo ngumi ina faida nyingi. Kwa naomba tu vijana watafute majimu, wajifunze ngumi, wawe na moyo, wawe na uvumilivu, watapata mafanikio. Ni hayo tu. Pia bila kusahau kumpongeza rais wetu Mama Samia kwa kupush mchezo wetu wa ngumi. Naona juhudi zake mama anajitahidi, kwa hiyo tunampa nafasi nyingine. Ndio.
Sawa sawa. Eh bwana, shukrani sana kocha Man to Man. Eh bwana, nataka niongee pia na wakazi wachache wa eneo hili la Mabwepande wakulungwa kabisa. Namuona hapa kaka mkubwa bwana. Si, mambo vipi kaka?
Mambo freshi.
Yes, bwana, hebu jitambulishe kwa majina alafu tuendelee na mambo mengine.
Kwa jina maarufu naitwa Cardinal Pengo.
Yeah.
Utawala wa hapa kwetu mwendo kasi Kinondo. Sehemu hapa tuliokuwepo haziishi mwanzo mwisho. Tunapenda sana ngumi na hapa ndugu yetu yupo na tunaenda naye bega kwa bega, tutamsindikiza kwa hali na mali kama tunavyoenda katika mapambano yote ya ndugu zetu. Kwa maana tupo naye bega kwa bega na tunakwenda tunamaliza kabisa raundi ya pili tu. Ngumi moja Taiwan anakaa chini, hatuchekeshi, na ndio maana ndugu yetu kapenda kuingia kipande hichi na ndio tuko naye, tunamaliza kabisa, hatuchekeshi.
Kabisa. Kabisa kabisa. Eh bwana, maneno umeyasikia hapo kutoka kwa mkali Ali Pengo, ameelezea hapa. Kuna mjomba mwingine hapa shabiki wa bwana Nyati. Mambo vipi?
Okay, poa.
Shwari kabisa.
Bwana, nashukuru Mungu.
Eh bwana, unaitwa nani?
Bwana, naitwa Pius.
Unaitwa Pius eh?
Pius.
Pius kutokea huku huku Mabwe au umetokea Hapa hapa Mabwepande.
Hapa hapa. Kwetu ndo kwetu.
Vipi tarehe 30 utakuwepo kwenye mchezo?
Bwana, na nashukuru Mungu kwamba nataka mabondia wangu mimi wacheze vizuri na maisha waende vizuri.
Kabisa, safi safi bwana. Poa, mjomba wetu kaongea maneno mazuri kabisa hapo, ya kawakilisha. Kuna bondia mwingine hapa naye atakuwepo katika pambano letu, huyo anakwenda kwa jina la John Patrick. Eh bwana John, hem jitambulishe vizuri watu wakufahamu.
Kwa jina anaitwa John Patrick, ni champion wa kulipwa nchini Tanzania. Nadhani wanaonijua wananijua hususan na kazi yangu, na wasionijua ndo kama hivyo, tupo kila siku hapo Sahihi TV kama jinsi unavyojua ya.
Kabisa kabisa. Vipi tarehe 30 umejipangaje?
Hai bwana, tarehe 30 nimejipanga vizuri, wanakwambia sura solo, wazee wa jab ganzi light usingizi, kamwili kembamba, ila hii namba sema nini, mpinzani ujipange, au sio bwana? Mimi ndo John Patrick, wanokuhadisia hawezi kumaliza. Fanya mazoezi, njoo tukutane kwenye ulingo ya.
Kabisa kabisa. Eh bwana, huyo John Patrick kama ulivyosikia maneno yake. Yes, basi na mimi napenda kukushukuru na kuwashukuru wakazi wote wa eneo la Mabwepande na Tanzania yote kwa ujumla. Hii ni Sahihi TV. Usisahau kusubscribe chaneli yetu kwenye mitandao yote ya kijamii kama Sahihi Television. Nikiwa ni mimi host wako Keita kama Toz right here. Ciao.